Narudia tena. Kuna option mbili tu kati ya baba yangu na mama yangu. Yupi unampenda kuliko mmoja?
Mama.
Nipa 10,000 niondoke. Mida hii.
Hii simu yako kweli?
Amani dada, amani kweli vile simu yangu mimi naitumia fresh. Nasema nini? Nipa 10,000 nijikatae. Sijua tena mida hii.
Kama crack hivi.
Mambo gani hayo? Hii zima inawaka. Mbona hivyo? Leta mazingira mimi nidondoke.
Basi sawa.
Haya ndo mambo sasa. Ai, shuka Masai. Ashega, au sisikia? Lima 5. Vipi mazingira mengine kuletee? Hapo hapo. Usiogope.
Hello, hello my love. Never say goodbye. Hello, hello, hello my love. Please don't go far away. Hello, hello, hello my love. Never say goodbye. Hello, hello, hello my love.
Wewe msichana wewe, yani wewe mbaya, nakupigia simu tangia jana upatikani, vipi kwani? Asante. Kwanza shoga yangu pole. Mbona tangia jana upatikani? Yaani hauko hewani, yani unakosa mambo mazuri kwa kutokuwa hewani shoga yangu. Shida nini?
Simu yangu imeibiwa. Si unajua majuzi nilikwambia kwamba naenda Kinondoni kusuka.
Ewa.
Nimetoka hapa leo. Nimerudi kama unavyonijua nilivyodamshi.
Na kama unavyokujua shoga yangu unavyopenda kupigilia pigilia vyuma. He.
Nimetoka hapa sijui njia gani nilopita ile. Baada nisikutane na kibaka.
We.
Kaiba mkoba wangu, kulikuwa kuna kadi ya benki, kulikuwa kuna simu, vitu vyote kaondoka navyo.
Mama yangu.
Achana nayo. Basi kuna kaka nimekutana naye. Handsome.
Huo mwendo wa mapozi siwezi ngoja ngoja, kimebana.
Kaka ni mzuri jamani. Ndio ananivuruga kichwa mpaka dakika hii. Kanisaidia dada. Nashukuru Mungu ni mkarimu pia. Kanitoa kwenye eneo la tukio kanileta mpaka nyumbani. Ni mkarimu. Sijawahi muona mkaka mkarimu kama yule. Sijawahi.
Usijali, usijali. Mimi kwanza nakushukuru, nashukuru nimekufikisha sehemu kama hii ambapo ni nyumbani kwenu.
Ndio.
Lakini pia naomba nikutoe hofu kwa sababu bado unaonekana una hofu sana.
Nilikuwa na wasi na vitu vyangu vilivyopotea.
Unajua nikwambie kitu?
Ndio.
Unaonekana upo katika mazingira ya hatarishi sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuwa makini. Lazima ujigadi mwenyewe. Sawa sawa. Usitegemee kwamba kuna mtu anaweza kukulinda ama nini, kwa sababu watu siku hizi unajua utafutaji wa pesa umekuwa ni mgumu. Kwa hiyo kuna watu wanatumia njia mbaya kama hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unahatarisha hata maisha yako.
Na sijui kama nitamuona.
Wewe naye mzembe mzembe, unaachaje vitu kama hivyo vinaondoka kirahisi rahisi shogangu? Ehe, kwa hiyo mawasiliano yake unayo au? Maana mimi nataka mambo kwa ushahidi, nataka nimuone, nithaminishe anafaa au hafai.
Nampigiaje? Namba yake sijachukua, simu sina, nachukuaje?
Hivyo Amina shogangu, hivyo una akili kweli? Shogangu wewe naye umezubaa kama msukule. Hivi mwanaume alivyokuwa mzuri, alivyokuwa handsome boy, vile umemwachaje kirahisi rahisi? Yaani kama unavyonijua mimi epi, yaani ndio ningekuwa mimi kaingia kwenye 18 zangu shoga yangu, ningesahau matatizo yote, ningemtongoza. Unajua mwanaume mzuri ana raha yake shoga. Fanya kama ndo unaona ushaenda klabu shoga yangu, unavimba na mwanaume mzuri, ukimwangalia hivi unamnyosha bia na mdomo.
Shoga yangu, yani hapo umefeli. Hey, yani hapo umefeli shoga yangu, nakwambia, yani hapo umefeli. Yani hapo umefeli. Yaani Amina wewe unanikeraga tatizo lako Amina, wewe unapenda kuzubaa zubaa, yani utafikiri umekuja leo mjini wewe. Yaani shoga yangu kwa hiyo umenikera. Japo wewe bwana mwenyewe sijamuona ila kwa hiyo umenikera. Ehe, unapajua anapokaa?
Sijamuuliza anapokaa, cha msingi tu alinitajia jina lake. Anaitwa Opa.
Shoga yangu kwanza balaa linaanzia hapo. Ukishaona mtu ana jina zuri shoga yangu yeye mwenyewe yani hayupo ovyo ovyo. Yaani kama anavuta picha, yani kama anamuona.
Basi acha hayo bwana. Ila natumaini tu tutakuja kukutana.
Haya bwana, ndo fanye jitihada utafute tafute, jipitishe pitishe kwenye ile njia labda utampata.
Mama jambo.
Ah, jambo.
Kwa maana nimemisi, sijamuona siku nyingi.
Ndo fanye tuongozane ukamuona.
Kwa leo sio kweli. Labda kesho au kesho kutwa. Nimechoka.
Wewe tena. Haya bwana.
Nahitaji kazi ifanyike kwa haraka sana, sitaki uzembe. Nafikiri umenielewa.
Ndio mkuu.
Sawa sawa.
Kama hii kazi ningeshapewa mimi, tayari ungekuwa ushakufa unalia.
Kuna option mbili tu, unapaswa uchague, na ukishindwa kuchagua na kupoteza. Narudia tena, kuna option mbili tu kati ya baba yangu na mama yangu. Yupi unampenda kuliko mmoja?
Mama, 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 mama.
Hello, hello, my love. Never say goodbye.